Kwema mtanange, mambo vipi?
Uko vizuri?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko vizuri, niko sawa sawa. Na imani tumemaliza mechi na B19, kila mmoja ameona. Kikubwa nafikiri kwamba tumemwomba Mwenyezi Mungu mechi imeisha salama. Tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini otherwise pia naamini kwamba vijana wako vizuri, wako sawa sawa. Kikubwa tunamshukuru Mungu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mwendelezo wa performance unaonaje KISUGU? Ino Loemba tena anaingia kambani.
Ni mchezaji mzuri, hakuwa Simba kwa bahati mbaya, amekuwa Simba kwa sababu ya uwezo wake. Tunapongeza wale wote ambao management ya Simba walikwenda kufanya usajili kuhakikisha kwamba wanaleta timu bora. Mimi nafikiri kila mmoja ameona ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tunamwombea kuwepo katika kikosi cha Simba. Mimi nafikiri kuna mengi makubwa atakuja kuyafanya Simba.
Sawa, tuangalie kikosi ambacho leo kocha amekianzisha. Ni wazi kwamba Simba ina kikosi kipana, wengi wameweka benchi. Ameanza na wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa huwa hawaanzi kwenye mchezo. Performance yao?
Wamecheza vizuri kwa sababu siku zote mechi ya mtoano ni mechi ya kimkakati. Mechi ya mtoano hamhitaji magoli, mnahitaji kuvuka kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hii leo inaonyesha namna ambavyo ukubwa wa kikosi cha Simba. Tuna kikosi kipana, kikosi ambacho kitumwa na Mwalimu Beka kwenda kufanya kazi anytime. Dakika 90 kinakwenda kufanya kazi.
Mikoe KISUGU, mambo ni mengi baada ya Kariakoo Derby, lakini kubwa zaidi watani wako Young Africans leo wameitisha mkutano wa waandishi wa habari, wametoa hoja nyingi kubwa. Wanahoji kwa nini Selemani Mwalimu afungiwe michezo mitatu na sio mitano. Umesikia hiyo?
Nimesikia namna ambavyo walivyozungumza katika mkutano wao, lakini mimi naamini kama wa kweli wangehoji kwa nini goli la halali Simba wakupewa goli lao. Kwa sababu siku zote mtu mwenye mtazamo na mtu ambaye anaamini kwenye haki basi huwa atasimama kwenye haki. Kabla ya kuangalia kwa nini Suleiman Mwalimu hajafungiwa mechi tano, basi wangeangalia kwa nini bodi ya ligi inakwenda nakiri kwamba goli la Simba lilikuwa goli halali, lakini wanashindwa kupewa goli lao. Wangeanza hapo. Lakini kwa nini wanahoji Suleiman Mwalimu hakupewa mechi tano? Mimi nilifikiri Yanga wangehoji kwa nini beki wetu Baka hakufungiwa. Wangehoji hilo. Lakini mimi naamini kwa nini Baka kufungiwa, mimi najua. Kwa sababu moja ya sababu ya Baka kufungiwa, wameweka standard, wangejua wangemfunga Baka, maana yake Yanga wangekwenda kukosa mabeki wao wote wanaoamini. Maana yake kwamba ndugu yangu Dickson Job anaumwa, Baka uje kumfungia, Yanga itabaki na defender gani? Huwezi kuweka double standard kwa football. Wao mimi naamini kama wana haki kweli, wanapenda haki, wangehoji hiyo. Kitu ambacho alichofanya Baka mwanadamu yote anajua kwamba ni makosa kwa football. Kwenye mpira moja, huwezi unahukumiwa kwa kitendo kufanya, lakini cha pili unaweza kuhukumiwa kwa nia. Nia yake ilikuwa nini? Aliponyanyua mkono kutisha ilikuwa nini? Je, walihoji hao bodi ya ligi kwa nini Baka kufungiwa? Wamehoji?
Hawajahoji.
Kwa nini? Nendeni mkamwambia Ali asichokoze, tuna mengi ya kuzungumza. Tunajua mpaka hii leo wanaandika barua na kuishinikiza bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 uwanja wa Mbeya ufungiwe. Tunajua na meseji zao zote tunazo, wakikataa waseme tusitoe hadharani.
Kwa nini uwanja wa Mbeya ufungiwe?
Kwa sababu wana mechi na Prison hawataki, wanasema kule kuna mvua na uwanja sio standard, na ndio maana wanalazimisha, na ndio maana kuna message wamesema endapo uwanja ule haukufungiwa kabla ya mechi ya Yanga, basi hawatahakikisha watapambana uwanja ule usifungiwe kwa namna yoyote. Ali akae kimya. Kwenye football Simba pembe nne zote za Tanzania tumetega minara kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Wamehoji hayo. Leo kamati ya 72 mimi naheshimu, lakini wamekwenda kuvunja kanuni ya kwao kwa sababu wameweka standard ya Yanga, mabeki wao watakiwa kufungiwa wote. Kwa nini? Mwanadamu gani mwenye akili unaweza kumwambia Baka kustahili kupewa adhabu? Leo Ally Kamwe anakuja kuhoji, kwa nini sema ni mwalimu miezi mitatu, mechi tatu? Hoji. Na kwa nini Baka kufungiwa? Hoji. Unahoji hilo? Kwa nini hujahoji bodi ya ligi kupitia wataalamu wake wanakiri kwamba hili goli halali? Kwa nini hajahoji Simba kupewa pointi? Kahoji hilo. Kushukuru sana mwandishi wa habari.
Tujamaliza Mikoe KISUGU. Hilo kwenye swala la goli halali, Young Africans wamekuja na kusema kwamba bodi ya ligi hawana mamlaka ya kusema hilo ni goli.
Niulize maswali nijibu ili watu waweze kufaidika. Leo unakubali Suleiman Mwalimu kafungiwa, unakubali kubali?
Nakubali.
Kafungiwa kwa haki sio kwa haki? Yanga walipinga kufungiwa kwake. Maana yake wanachokwenda kuamua bodi ya ligi inakuwa sahihi sio sahihi? Kamati ya masaa 72. Kama ni sahihi, kwa nini wasikubali goli la Simba lirudi?
Kanuni hairuhusu hivi.
Nasema hivi, kama kanuni hiyo hairuhusu kupiga au kutushia kupiga kanuni, adhabu gani unatakiwa upewe?
Jibu Salome. Salome, ngoja nisikilize, sijazungumzia mwamuzi. Kitendo alichofanya Baka hakupiga, lakini alitishia kufanyaje? Kanuni inasemaje?
Apewe adhabu.
Kazibiwa?
Hajaadhibiwa.
Nenda kamwambia na ile alikamwa alalamike.
Huenda na nyie pia mnapaswa kuhoji, maana wao wamehoji wakiona ni
Sisi ni timu kubwa. Sisi ni timu kubwa. Tukiamua sisi kuhoji nchi itasimama. Sisi tunajua standard yetu kwenye football ya Afrika. Leo waandishi nanyi mmekaa kimya. Bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wataalamu wake. Ukisoma ile wanasema wataalamu wetu wamekwenda wamethibitisha kwamba hili goli ni nini?
Halali.
Wewe leo Salome ndio unapewa haki ya kuamua. KISUGU kaporwa simu, unashuhudia kabisa KISUGU kaporwa simu na aliyepora simu unamuona. Na uwezo unao, wewe unafanyaje kwenye hukumu?
Unairudisha simu kwa mwenyewe.
Waambie bodi ya ligi basi warudishe pointi zetu.
Mikoa KISUGU, goli limetajwa kwamba ni halali na wanasimba mnajua kwamba goli ni halali, lakini kwenu ina manufaa gani?
Haina manufaa yoyote. Moja ingekuwa na manufaa angeturudishia haki yetu ambayo sisi tunadhulumiwa. Na hii niliwahi kusema na nitaendelea kusema mpaka Mwenyezi Mungu anichukue kwenye dunia hii. Ubingwa wa Yanga sitaukubali, njoo na bunduki.
Ubingwa wa msimu wao
Mwaka jana haya yamefanyika. Lameck Lawi anapewa kadi na Coastal Union dakika 70. Yanga wanatia kambani, kesho yake kadi inafutwa. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Prison ya Mbeya imewatokea dakika ya 47 48, watu wana ngoma ngumu, anapewa mtu kadi haikufutwa. Maana yake unapokwenda kufuta kadi, Yanga wamekwenda kufaidika na mchezo kufaidika. Waandishi leo mnasema kwamba Yanga na pointi 4 za dhuluma. Mnasema hilo?
Yanga na pointi 4
za dhuluma.
Pointi 3 za nani?
4. Mbona au Salome ndo wale wale?
Hiyo moja.
Nimesema 4. Mechi na nani? Na Namungo, matokeo yalikuwaje?
Iliisha 1-0.
Maamuzi ya kamati?
Mwamuzi alifungiwa.
Kwa sababu
walinyimwa goli.
Nani ameathirika?
Walinyimwa penalty.
Nani ameathirika? Simba na Yanga dakika 90 mechi baada ya kwisha. Kamati imesemaje?
Walinyimwa goli halali.
Nani kanyimwa?
Simba.
Nani alifaidika?
Young Africans.
Tunakubaliana kwamba Yanga anaongoza ligi kwa dhulma. Sema Salome nikupe zawadi.
Kwenye kukubaliana.
No. Umesema wewe Salome. Nikushukuru sana ndugu yangu Mtanange.
Kwa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Tumetoka hatua ya 32 tumeingia hatua ya 16. Hilo ndio linalotakiwa. Kwa hiyo mengine tuyaache kwa sababu tuna mechi ngumu, tuna mechi dhidi ya Singida tarehe 11, tuna mechi dhidi ya TRA tarehe 14, tuna mechi tarehe 19 dhidi ya Pamba. Kwa hiyo mechi ya leo nadhani ilikuwa kama vile mazoezi, tumepata matokeo, tumeingia kwenye timu 16, tunashukuru Mungu.
Umeridhishwa na performance ya timu moja kwa moja?
Wamecheza vizuri kwa sababu ilikuwa hatuna kitu ambacho cha kupoteza. Mashindano haya hata ukishinda goli moja basi unaenda hatua inayofuata. Na kilichokuwa kinahitajika ni kutoka hatua ya 32 kuingia 16. Kwa hiyo tumeingia 16, tuseme alhamdulillah. Hayo mengine ya magoli mengi hatutaki. Nadhani starehe kila Mtanzania akaona. Zimepigwa pasi nyingi, watu wamecheza wamerelax, watoto walikuwa wamekuja kuzuia lakini wameshindwa kuzuia, tumefungua mianya, tumepata magoli mawili yametosha.
Na ulisikia ndugu zenu wameita press bwana kuhoji baadhi ya mambo ambayo yalitokea, yalitolewa marungu na bodi ya ligi.
Nani wale wanajitetea kwa sababu makosa waliofanya ni mengi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba ite place waulize bodi ya ligi, bodi ya ligi familia yao, kwa sababu kosa aliyofanya Ibrahim Bacca bodi ya ligi hajamchukulia hatua. Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi ni familia yao. Kama wameita place, kwa hivyo ni kwenda kudefense tu, lakini tuambie wasitufanye kama si watoto. Sisi tunaelewa kila kitu. Maelekezo yote wanaofanya ya bodi ya ligi, maelekezo yao. Ndio maana Djigui Diarra kwenye mechi ya Mtibwa kadaka mpira kamsukuma mchezaji mwenzie bila hata kuwa na mpira, lakini hakuadhibiwa. Ibrahim Bacca kamkaba mtu katika box anataka kumpiga na ngumi, adhabu hakuna. Wao ndio wamekuta na mabomba kwenye mavyumba yao, wao ndio wameenda kutoboa mavyumba na kuweka madawa, lakini bado tu inaonekana kama sisi ndio tumeweka. Wao kulalamika, lazima walalamike kwa sababu wanaenda kutafuta sehemu ya kwenda kujificha. Guantanamo si kwao. Haya yale matobo yalotobolewa ya nani? Si uwanjani kwao. Kwa hiyo wametoboa ili mradi wametaka kutuzuru. Hayo yote si hatusemi, tunachosema tunamwachia Mwenyezi Mungu, ila tumwambie wale Skalia. Kamati ya masaa 72 fukuza na yule nani Kasimu Mpanga si mpeleke kwa familia yake aende akapange matokeo nyumbani kwake.
Wanahoji kwa nini Selemani Mwalimu mechi 3 na sio 5?
Sisi hatutoi adhabu. Wamemfungia Alassane Maodo mechi 5. Wamefunga jana Sansoa mechi 5. Hata mwalimu akifungia mechi 10 kwa sababu wao walizika mambo yao yaende sawa. Wamejua kabisa Bacca naye akipewa adhabu. Yule Jobu miezi 2.
Bacca naye akipewa adhabu itakuwa kule nyuma hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana wanaenda na linda linda. Ili sisi tuwaambie mpira unachezwa uwanjani. Tunajua mechi na Singida watatia nguvu sana. Na nimemsikia Masanza, nimwambie Masanza, tunakuja Singida, tunahitaji pointi 3.
Moja kwa moja.
Hatuhitaji kitu nyingine. Kama walimwachia yule shangazi yao, sasa sisi tunakuja wajomba. Tunataka pointi.
Kila la heri kwa Shabani.
Nashukuru sana.